Sasa kuanzia hapo tukawa tunajaribu kuangalia utaratibu wa kuweza kuwa na tunaita mabalozi wa busara. Sasa na hapa nadhani hata mimi nimefika BASATA leo hii, nataka labda kuanzia sasa hivi nijaribu kuangalia namna naweza kupata pia ushauri kutoka hapa, namna gani labda kupitia BASATA na taasisi zingine tunaweza tukapata mabalozi mikoani, kwa sababu hawa ndio wanaweza kutusaidia sasa kutujulisha ni nani ni nani, yuko wapi, msanii gani, anafanya kazi gani, kwa sababu katika vikundi nilivyozungumzia ambao tulivialika kutoka vijijini vilikuwa havina nakala za kazi, lakini na hii tunalifahamu kwa sababu kwamba kuna wengine kabisa hata ukiwauliza hili swala hawalijui, hata huo namna ya kuandika wasifu. Lakini unajenga imani, unapata pia na hizo feedback za watu mbalimbali kwamba bwana, wale jamani wazuri, wanafanya sanaa ya hivi, na hata kwa mdomo tu unaweza kumwalika mtu kwa namna hiyo. Na hili tunajitahidi kulifanyia kazi, na nimeona kuna katika tamasha la safari kuna vikundi ambavyo vimealikwa vya muonekano kama huo. Kuna kimoja kutoka Dodoma. Sasa mara kwa mara ilikuwa ukitaka kualika ngoma za Kigogo ilikuwa na kimbilia Bagamoyo kwa Chibite na kina Zawose, lakini tukaona kwamba kuna wale wenyewe walioko Dodoma, kwa nini labda tusiwalike na wao pia? Kwa hiyo ndugu yangu, hata wewe unaweza ukawa balozi wa busara na wengine mliomo humu ndani na vyombo vya habari. Napenda pia kutoa msisitizo kwamba taarifa za namna hii na kuwafahamisha watu walioko mbali, kwa sababu magazeti yanafika karibu kila kona ya nchi, radio pia zinafika karibu kila kona ya nchi. Ndio njia ambazo tunaziomba ziweze kutumika, tuwe nazo pamoja, tuwe nazo karibu katika kuhakikisha kwamba taarifa hizi zinafika kila panapohitajika. Na kuhusu swala la mwaliko, sikusema kwamba labda tunawaalika, yani mwaliko unatumwa baada ya wao kuomba, na tumeona kazi yao ni nzuri, tunaitaka, tunahitaji tuiwakilishe kwenye tamasha la busara. Lakini tukifikiria kumtoa mtu leo Dakar, Senegal, kwanza ndege yake inabidi atoke pale aje mpaka sijui Paris, atoke Paris alafu asafiri labda mpaka Kenya, Nairobi, Nairobi ndio aje labda Zanzibar. Nauli tu peke yake nikikupigia hesabu ni balaa. Kwa hiyo katika hali kama hiyo, tunachofanya sisi wale tunawaambia bwana, sisi kazi tunaitaka hii. Uzuri wa wenzetu wengine ni kwamba katika taasisi zao kuna taasisi ambazo zina uwezo kwanza. Alafu vile vile kuna taasisi moja inaitwa Art Move Africa. Hii ni taasisi ambayo inasaidia wasanii waliomo Afrika kwenda katika matukio yaliyomo ndani ya Afrika. Kwa hiyo hizi ni moja ya njia ambazo zinaweza zikatumika kwa wasanii. Hata hapa unataka kwenda kwenye tamasha Djibouti, au unataka kwenda kwenye tamasha, kuna tamasha linafanyika South Africa, na wewe una kazi yako, unaweza ukaitumia taasisi hii na yenyewe pia inasaidia. Sasa wengine wengi wa wasanii wa wenzetu ambao wamezoea kwenda kwenye matamasha wanazijua hizi njia na hizi mbinu. Ndio kama ninavyosema kwamba kwa wasanii wengine hata waliopo hapa mjini, wakati mwingine matumizi pia ya tovuti na kufanya utafiti tu. Unaweza ukaenda hata kwenye Google uka Google tu neno festival, yatakuja pale mambo kibao yanahusu festival au African festival, labda festival za muziki ya kiasili asili. Yani unaweza ukafanya utafiti wa namna hiyo na unaweza ukapata kupitia humo pia peke yake. Lakini vile vile unaweza hata kama ushiriki kwenye busara kama alivyosema kaka hapo, unaweza kuja kutembelea ukaonana na wadau pale. Wakati wa tamasha huwa tunakuwa na mikusanyiko mingine, mikusanyiko ya wadau wa sanaa kama hivi huwa tunaifanya pia. Sasa mle ndio inakuwa kazi yetu kufanya majadiliano sasa, kubadilishana uzoefu, kupeana contact kwamba bwana kuna tamasha haya na haya na haya na sasa hivi kuna association imeanzishwa ya matamasha ya Bahari ya Hindi ambayo Yusuf ambaye ni mkurugenzi naye ni mwenyekiti wake. Kwa hiyo na hiyo ni njia kwa kumtumia yeye na matamasha haya, kwa sababu atakuwa anajua yanafanyika wapi na yako wapi, kwamba Yusuf, sisi tunataka kushiriki, tunashiriki hapa na tuna wasifu wetu hapa, atakupeni hata hapa pesa, lakini atakwambia bwana, ongea na watu Move Africa, tumeni ujumbe, jielezeni vizuri, wanaweza wakawasaidia kupitia katika njia hizo. Kwa hao wengi wa nje sisi tunawatumia tu barua ya mwaliko. Kwa hao wenyewe kama wakiwa na nia na wanapata support, wanaanza kuomba katika zile taasisi zao. Na ndio hapo napozungumzia swala la ule umapema kwamba mwisho wa kuchukua maombi ni mwezi wa 8, ili kupa wewe nafasi sasa ya kuanza kuhangaika sasa kutafuta namna ya kuweza kupata msaada wa kuwezesha kufika.
Asante. Kulikuwa kuna mikono miwili kule. Sasa sijui kama mtu bado ana swali. Haya, twende pale halafu tutakuja. Naona mkono mmoja.
Naitwa Emmanuel Kunya kutoka Panda. Mimi nilikuwa na maswali mawili. Swali la kwanza lilikuwa linalenga maandalizi ya tamasha hasa mwezi wa pili kuhusu ajira. Kuzungumzia ajira. Lakini napata picha kwa Sauti za Busara, kwa taswira kwamba Zanzibar ni busara, Zanzibar ni ukarimu, lakini kadri inapofikia matamasha na watalii utamaduni unabadilika. Kuna biashara ya ngono, madawa ya kulevya. Napata ile taswira ya Zanzibar sasa, haya matamasha yanachangia Kupoteza ile hadhi ya Zanzibar. Je, hilo mmeweza kuligundua na mmejipanga vipi? La kwanza. La pili, kuhusu kuwatambua wasanii hawa ni wa Kitanzania. Je, tunawapromote vipi kwenye matamasha mengine, kwa mfano ya Msumbiji, South Africa, Senegal, wakienda kama nembo ya Sauti za Busara? Je, hilo mmeweza kulifikiria? Ni hayo tu.
Sasa swali langu ni moja jepesi sana. Napoandaa kazi zangu, wasifu wangu na nakala za kazi yangu, sijui nazituma kwa staili ipi, yani kwa njia ya posta ama kwa website ama kwa njia ipi? Nilikuwa nataka kufahamu hilo.
Hakuna mkono mwingine? Tuendelee.
Basi labda kwa wewe nijibu kwanza la kwako kwa sababu ni topic zaidi, ni kwamba kuna njia unaweza ukatuma kwa njia ya posta, na kwa sababu kwa Dar es Salaam njia nyingine rahisi unaweza ukapiga simu Busara, kwa sababu namba ipo katika postcard, ukachukua vielelezo vyako ukampa mtu kwenye boti pale, hata mfanya kazi tu ukampa, bwana, ni ya Busara, na wao watamtuma mtu atakuja bandarini ataipokea. Mtu wa kwenye boti mara nyingi wenyewe wanasema bwana, tupe stamp, unampa shilingi 1000, unaweza kumpa shilingi 1000 atakuchukulia ile bahasha yako kwenye vielelezo vyako, na njia hiyo nimeshaitumia kwa watu wengi tu hapa na vielelezo vinafika. Lakini njia nyingine rahisi, kama unaweza kwenda kwenye website ya Busara, kuna fomu iko online, tena inakurahisishia kabisa, kwa sababu ukijaza tu, ukibonyeza chini pale enter, taarifa zimeshafika Busara. Labda vitakavyofuata sasa ni vielelezo vyako. Na nikirudi kwa mheshimiwa pale anasema kwamba hii swala la haya athari za zinazotokana labda na tamasha au labda utalii, kwamba biashara za madawa ya kulevya na ngono. Nadhani ni vitu ambavyo mwanzo wake naweza kusema kwamba labda sijui kama vimechangiwa na tamasha peke yake au tuzungumzie biashara ya utalii kwa ujumla, lakini sisi kama tamasha najua kuna vyombo husika ambavyo vina kazi ya kudhibiti hivi, lakini sisi tunachokifanya ni kwamba mara nyingi wale wasanii tunaowakaribisha kuja kwenye kushiriki kwenye tamasha la Sauti za Busara tunawapatia mikataba, na mikataba hii ina vielelezo. Kwanza ukiangalia kwa asilimia kubwa Zanzibar ni Waislamu. Kwa hiyo hilo pia lina uzito wake, na tunalielezea pia kwamba kwa mfano wasanii namna wanavyovaa wakiwa jukwaani, na hii tunaliweka kabisa katika mikataba yetu kwamba bwana lazima iwe hivi. Na tunawaambia kwamba wakati mwingine kama kunatokea kukiuka, kwa sababu mara nyingi malipo, kama kuna malipo huwa hayatolewi mpaka baada ya kumaliza ile kazi. Kwa kama kukiwa kuna kukiuka, basi kuna hatua zinaweza zikachukuliwa kutokana na hilo. Kwa hiyo tunaeleza maeneo mengi kwamba hata unapotembea mtaani, sio tu kwenye tamasha, na wageni pia ukiziangalia hizi program pia zina eneo linaelezea masuala hayo, namna ya kuheshimu mila na desturi za watu husika wa eneo lile pale. Kwa hiyo kwa hawa labda wenyeji walioko pale, labda mtu kama anafanya hivyo kinyume cha pale, sasa najua labda vipo vyombo husika vya kuweza kudhibiti, lakini sisi kwa uwezo wetu tujitahidi kuwaelimisha wale wanaokuja wote, wawe wasanii wawe wageni wanaokuja kwenye tamasha, kwamba tafadhali tamasha hili liendeshwe kwa usalama, kwa kuzingatia maadili na mienendo ya eneo lile ambako linafanyika. Na kwa kuzungumzia swala la namna ya kuwapromote wasanii kwenye matamasha mengine, kama nilivyosema kwamba tunavyo vyanzo vyetu. Kuna tovuti ya Busara ambayo tayari mle yenyewe ni promotion. Yaani kwa mtu ambaye labda anataka kujua juu ya wasanii kutoka eneo hili, na kwa wale ambao walishashiriki tamasha la Sauti za Busara, ukiingia katika website ya Busara kuna sehemu imeandikwa wasanii, kwa sababu imetafsiriwa, kuna sehemu ya Kiswahili na ya Kiingereza. Ukiingia pale utakuta sasa orodha imepangwa kwa alphabet ya wasanii. Kwa ile orodha ukigonga tu hivi, kama ni msanii anajulikana, labda msanii labda yeyote, tuseme labda mfano Banana Zorro, ukigonga Banana Zorro inakuja picha yake na inakueleza labda style anayofanya na wasifu wake unakuja chini. Hii ni moja ya njia zinazotumika. Lakini kwa mfano kwa kupitia katika haya yanayofanyika, sio tu katika tamasha la Busara, huwa karibu kila mwaka tunashiriki katika mkusanyiko wa wadau wa muziki duniani unaitwa WOMEX, ambayo inafanyika, lakini yenyewe hii iko katika nchi za Ulaya tu, lakini ni muziki wa wenye mara nyingi wanapromote muziki hii yenye vionjo ambayo pia ina vionjo fulani vina uasili ndani yake. Lakini si lazima, wapo wanamuziki ambao wanafanya muziki kabisa labda ni wa reggae au nini, lakini sana sana kutoka katika maeneo haya ya wanaita dunia ya tatu sana sana. Sasa pia na kule huwa tunapeleka vielelezo na kuwaeleza watu nini tunachokifanya sisi kama tamasha, na vile vile tunawakilisha na kuwapa watu vielelezo vya vinavyowahusu baadhi ya wasanii. Na kuna wasanii ambao tayari tumesha wapatia na wamepata nafasi, wamebahatika kupata nafasi, Kushiriki katika matamasha nje kupitia taasisi ya Busara yenyewe kama ilivyo. Lakini wakati mwingine lengo letu sisi sio kwamba lazima ipitie kwetu. Wakati mwingine msanii taarifa zikipita kwetu sisi tunawajulisha wahusika. Kuna wakati tu kuna kulegalega. Kwa mfano mwaka 2005 nani Saida Karoli wakati ule alikuwa na bendi, walikuja wakashiriki kwenye tamasha. Baada ya kumalizika kwa tamasha ikatokea mwaliko, tena ulikuwa mwaliko wa pesa nzuri tu. Tukawa tunazituma taarifa zile kwa management yake, lakini hatukupata majibu yoyote, na mpaka imefikia mwisho ile ziara imekufa hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa sijui kama wenyewe wahusika walikuwa hawaingii kwenye mtandao, na tulikuwa hatuna taarifa zingine. Simu tulikuwa tunapiga ambayo tuliachiwa ilikuwa haipatikani katika kipindi hicho. Kwa hiyo kwa namna inavyowezekana, kweli kazi yetu kubwa ni kuangalia tamasha linakwenda vipi. Ni mambo mengi unajua, si kwamba sisi kazi yetu kubwa ni lazima kwamba ni wasanii hawa baada ya tamasha, je, sasa tuangalie tunawalea vipi? Hilo ni la msingi, lakini pia lazima tuangalie kwamba je, safari tumeifanya hivi, ikiisha tu pale changamoto zinakuja. Tunaweza tukakaa karibu miezi 12 unafanya kazi ya kutafuta pesa. Yaani mpaka sasa hivi ninapokuambia ni kwamba kwa mwaka huu ilikuwa ni changamoto, lakini inabidi tulifanye kwa hali halisi jinsi ilivyo. Si kwamba hamna kabisa, lakini hatukufikia malengo yale ambayo tulikuwa tunayatarajia. Kwa hiyo unakuta saa nyingine unatumia muda mwingi sana katika hili na kuandaa yale yanayokuja.
Nakushukuru sana Bwana Kwame, na labda kwa nimefurahia jibu lako kwa kweli la masuala ya maadili, kwa sababu mara nyingi tunapoandaa vitu tunaangalia athari ambazo ni njema, ndio. Kwa mara nyingi tunaangalia tupate manufaa. Tunaposema busara tunaongeza ajira, basi tunaangalia zile ajira ambazo zinakubalika katika misingi ya serikali. Kwa hiyo tukianza kuanza kuangalia na zile ambazo hazikubaliki, tunakuwa tunatoka nje ya maadili. Kwa hiyo nadhani hilo la vyombo husika kuwashughulikia wanaofanya biashara au wanafanya ajira ambazo si halali pia ni nzuri zaidi. Sasa naomba nirudishe kwa mwenyekiti aweze kutuhitimishia kwa siku ya leo, lakini bado wale ambao tumekosa nafasi au tuna michango bado tunaitafakari, naomba tuiandike kwenye karatasi alafu tutaiingiza kwenye sanduku la maoni ili pia tuweze kuifanyia kazi.
Samahani, kuna kitu naomba nikiongezee kidogo tu, ni kwamba labda kwa wale wengine ambao wanaweza ama wana ndoto za kutaka kuanzisha matukio kama hayo hapa au wanayafanya tayari, nadhani kuna umuhimu kwa yale ambayo tunadhani ni mazuri, kwa sababu nadhani kitu cha msingi ambacho sisi labda tunakikosa ni ushirikiano baina yetu sisi wenyewe wadau. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba kuangalia njia mbadala. Wakati mwingine unaweza kukuta labda Busara hawana uwezo wa kukufikisha wewe kule, lakini kama unaweza kujiwezesha, kwa sababu na mimi naomba nije huko kama volunteer, hata kama sitalipwa, lakini mimi nataka nifanye kazi ndani ya tamasha, kwa sababu humo ndimo wewe unaweza kupata baadhi ya siri ya nini wao wanakifanya ambacho kina mafanikio, na tukakitumia kile katika haya yanayoendelea huku. Na nina hakika hata wao Busara kama ukiwaalika kwa kile ambacho wanakifanya, watatuma wawakilishi wao kuja kushirikiana na wahusika wengine huku, ili tuweze kuhakikisha kwamba na vile vingine tunavyofanya, kwa sababu naona sasa hivi kuna matamasha yanaanza, kuna Mzalendo Halisi na kadhalika. Kwa hiyo nadhani kuna mengi ambayo tunatakiwa tuangalie kwamba wenzetu wanafanikiwa katika lipi na sisi labda tufanye nini ili tuhakikishe kwamba na mengine, kwa sababu bado matamasha tuliokuwa nayo ni machache. Ukiangalia nchi kama labda Misri tu mfano, kuna matamasha zaidi ya 50 na yote yanavuta watu kwa wingi tu na yanachangia kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tunaweza tukawa na matamasha mengine yenye kiwango kama Busara au hata zaidi katika maeneo mengine hapa Tanzania. Kwa hiyo cha msingi nawaomba sana ndugu zangu, kwa yule mwenye uwezo, hata kama si kushiriki basi hata kwenda kutembelea, kuna umuhimu wake, na nadhani unaweza ukajifunza kwa kuona na kukutana na wadau wengine. Karibu.
Bwana Kwame, kwanza nikushukuru sana kwa maelezo yako ya kina, kwa sababu tulisema kwamba ni vizuri tuanzie hapa ili sasa tuanze kujijengea yale mawazo ya kuboresha na kuona jinsi gani ambavyo sanaa inaweza ikachangia pato lako wewe mwenyewe binafsi kama msanii na pato la kitaifa. Na nadhani umetupitisha vizuri sana na umetuelekeza, umetueleza njia ambazo mnazitumia kama Busara, na tumeona leo hii wenzetu wanatuambia mwezi wa pili Ni mwezi ambao watalii wanaanza kushuka kuacha kuja katika nchi yetu, lakini wao wamepandisha ile idadi kiasi kwamba utadhani ndio mwanzo wa utalii. Sasa hii inanirudisha tena katika mawazo yale yale ambayo nilikuwa nayazungumza nadhani wiki iliyopita kwamba je, yote ambayo yanapatikana kutokana na Sauti za Busara, ukuaji wa mahoteli ni mchango wa zao la nini? Ni zao la utalii au ni zao la utamaduni? Hii mtaiona iko wazi. Lakini ni wangapi ambao au serikali inaweza kuona hili kwamba Sauti ya Busara inaleta pato kubwa sana katika taifa na imeongeza ukubwa wa pato hilo kipindi ambacho hasa sio cha watalii. Sasa hii inasema kwamba nawachieni, lakini inatudhihirishia yale ambayo tunayazungumza kila wakati. Ndugu yetu Kwame amezungumzia swala la udhamini, na udhamini katika nchi yetu una changamoto kadha, ni tofauti kidogo na nchi zingine. Hapa nchini kwetu ukienda kuomba udhamini, huyu mdhamini atakupatia masharti. Sisemi kwamba kwingine hayatolewi, yanatolewa masharti, lakini masharti labda ya Tanzania hapa hivi kidogo ni magumu zaidi. Utamwambia naomba milioni 800 niendeshe tamasha hili. Yeye atakwambia hili tamasha bwana naweza kuliendesha kwa milioni 300. Na bado anataka alichukue yeye. Kwa hiyo ajiite yeye kwanza, alafu wewe uje baadaye. Na hii tunayaona katika matamasha mbalimbali ambayo yanayoendeshwa hapa nchini. Lakini mahali pengi ni jambo jema tu, sio lazima wewe ujimalize kabisa funds zako zote, lakini kama mkiruhusu watu mkachangiana, akaingia mdhamini huyu, akaingia mdhamini huyu, akashika hiki na huyu akashika hiki na huyu akashika hiki, kwa hiyo ukawa na wadhamini hata 12, unakuwa na tamasha ambalo ni bora zaidi na ni tamasha ambalo linabaki kwa jina la yule ambaye ameliandaa. Lakini nasema yote hii ni mchakato, ili mradi bado mambo haya yanafanikiwa, tuende nayo hivyo hivyo. Yawezekana siku moja wadhamini wetu watakubali kudhamini shughuli ya utamaduni, shughuli ya sanaa kwa wingi wao. Tunafahamu hasa shughuli ya sanaa ina watu wengi mno, ina mambo mengi mno. Sasa mara nyingi sana mdhamini mmoja huwa kidogo anapwaya, kwa tunahitaji wadhamini mbalimbali, na hili tutaendelea kulifanyia kazi. Tutawaomba wenzetu waanze kuelewa na kubadilika, kuona kama kuna uwezekano wakachangia kwa pamoja, ili tuweze kutengeneza matamasha ambayo ni makubwa zaidi. Lakini kuna taasisi mbili, ametaja moja, ambazo ni za muhimu sana katika bara letu la Afrika. Moja ni hiyo Art Moves Africa, ambayo kama alivyoeleza inafadhili wasanii. Ukishajua kwamba kuna tamasha liko Malawi kwa mfano, na wewe uko Tanzania, basi unaomba, unapeleka maombi yako, na wana deadline kila mwezi, nadhani kila kipindi fulani wana deadline yake. Unapeleka maombi yako, na ukipeleka maombi yako unaeleza wewe unatoka Tanzania na unataka kuhudhuria tamasha hili ambalo liko Malawi. Ila kitu kimoja, kama wenzetu Busara wanavyofanya, ni lazima uwe umejipackage vizuri, umeweka wasifu wako vizuri, umeweka kazi zako vizuri. Kwa hiyo ukizipeleka, kila mtu anasema huu uzoefu tunauhitaji ili tujenge weledi wa sanaa katika nchi yetu. Huyu akija na kazi hii ataongeza uimara na ukubwa wa tamasha letu. Kwa hiyo usije kufikiria kwamba ukiomba tu basi unatakiwa upewe. Sio. Na hivyo tunasema kwa mwaka 2011 tunataka tuone jinsi gani tutajiweka pamoja, kuangalia kazi zetu, kupeana ushauri wa kina Ili tujenge kazi ambazo ni bora ziweze kupata soko au masoko mbalimbali nchini na nje ya nchi. Leo ninayo furaha sana, Mheshimiwa Michuzi tunaye hapa leo. Yeye alitamka wazi baada ya kutambua kwamba wasanii wengi tunalegalega jinsi ya kujipackage, jinsi ya kujitangaza katika mtandao. Na yeye alikuwa hiari na alitaja kabisa, akasema yeye atakuwa hapa kila Ijumaa ili wasanii waweze kujifunza ama namna ya kuingia katika mtandao, namna ya kujenga blog zenu nyinyi wenyewe, kujitangaza zaidi, kutangaza kazi zenu katika soko pana zaidi. Sasa pamoja na yeye alijitolea awepo hapa kila siku ya Ijumaa, mimi najua kazi zake ni nyingi sana huyu mheshimiwa, na nataka nimrahisishie na nirahisishie hata sisi wadau wa jukwaa. Tumekubaliana kwamba kwa mwezi mara moja tutakuwa na muda wa kuchangiana kabisa kazi zenyewe, na siku hiyo tutamuomba mwenzetu Issa Michuzi awepo, ili baada ya onyesho la kikundi hicho au la msanii huyo, basi anaweza vivyo kuwapitisha katika jinsi gani ya kuweza kuweka shughuli hizi pamoja katika mtandao wake na akaanzisha hiyo blog. Ili sasa tusimtake kila Ijumaa aje hapa, lakini tumtake basi mara moja tu kwa mwezi awe na sisi. Wenzetu Sauti za Busara ni changamoto ya kusema wanawapataje wasanii, na ni kweli. Mimi nadhani jamani, kipindi kile cha kwanza cha kulalamika tu, mbona mimi sichukuliwi, mbona mimi nimepeleka maombi sija kiishe. Sasa tuangalie mambo kisayansi. Wenzetu wanatuambia jipackage vizuri, leta kazi zako vizuri, tuweze kuziangalia ili tuweze kukuboresha wewe na kuliboresha tamasha lenyewe. Hakuna mtu yeyote katika tamasha atakayekubali tu kuleta mtu kisiasa tu. Tunahitaji wasanii wengi tu kutoka Tanzania. Hapana. Hivyo atakuwa anaangusha lile tamasha ambalo ameshalijenga kwa muda wa miaka mingi. Kwa hiyo atachukua wale watu ambao wanaonekana na kazi zao ziko safi. Mimi nadhani hiyo aendelee nayo hiyo Sauti za Busara. Lakini anazungumzia ubalozi. Mimi nakumbuka mwaka huu nimekuwa balozi wa Sauti za Busara. Na nashukuru Sauti za Busara amenijulisha kikundi kimojawapo BASATA tulienda kufanya mafunzo wilaya ya Ukerewe na tulifanya ubalozi huo. Na wasanii wengi wakapeleka maombi. Wameweza kuchaguliwa kikundi kimoja, na mwaka huu watakuwa katika Sauti za Busara.